Now, from the airs, let's land on the issue of cost of living. The rate of inflation has risen for the eighth month to hit a high of 9.6% in October, driven largely by the cost of food, fuel and electricity. According to KNBS Director General MacDonald Obudho, the food and non-beverages shot up to 15.8%, that of transport went up 11.6%, while the cost of utilities, including housing, water, electricity and fuel, went up to 7.1%. The high cost of commodities is having an impact on purchasing power of Kenyans.
Ukiangalia maisha miaka 2 iliyopita, ningekuwa na dhao ningekula, ningejipaka wiki mzima. Lakini saa hii nikipewa hiyo dhao hata iwezi ni manage siku moja. So saa hii naweza sema uchumi ni mbaya kabisa, haitupeleki. Mpaka saa hii unga tulikuwa tunanunua na 100. Lakini saa hii ukiangalia unga tunanunua na shilingi 200, unapata hata iwezi kusustain kabisa. Nguo unapata mtu anavaa kama imeraruka. Kwa nini? Juu uchumi ni mbaya. Hata sielewi hii Kenya tunaenda wapi.
Saizi waru yenye tulikuwa tunanunua mkebe 50, sahii tunanunua na 200. Miaka hiyo ingine 1000 ulikuwa ukienda nayo supermarket unafanya shopping yenye unashindwa kubeba, lakini kwa saizi hata kakaria kama hii 1000 tu vitu kama 5. Sasa tunauliza hiyo ndio maisha gani? Viongozi tunawauliza tafadhali.
Ningepewa 1,000 2 years back, hiyo 1,000 ningetumia vizuri sana hata siku 2 siku 3, lakini saa hii nikipewa hiyo 1,000 haina value.
Ningepewa 1,000 miaka 2 iliyopita na nipewe elfu hiyo moja mwaka hii. Ya mwaka iliyopita ilikuwa mzuri kushinda ya hii mwaka. Hii mwaka ni mbaya, ni ngumu sana. 1,000 haiwezi fanya chochote hii mwaka. Hizo miaka 2 iliyopita unga tulikuwa tunapata hata na 120. Sasa hii unga ni 200. Na niko na watoto, hiyo unga moja na mwaga yote kwa jikoni. Sasa hii maisha ni ngumu sana, hata mboga, kila kitu hakuna. Maisha ni ngumu sana.
All right, that is the priority of Kenyans, the cost of living. And today we are looking at the Ministry of Trade.